Ninamwita Mheshimiwa Ritta Kabati, wakati huo Mheshimiwa Abubakar Asenga na Mheshimiwa Alois Kamamba wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Pia niwatakie Ramadhani karimu wa wote Waislamu pamoja na Wakristo wote ambao wamefunga katika mwezi huu mtukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wote ambao wameweza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya na hotuba yake. Lakini na mimi pia vile vile niendelee kuwapongeza wote waliompongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Kwa kweli anafanya kazi nzuri na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Naomba Watanzania wote hasa kina mama na kina baba wote tumuunge mkono ili kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze hoja yangu kwa kuzungumzia jambo kubwa lililopo katika mkoa wetu wa Iringa kuhusiana na ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni janga la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipopokea taarifa katika RC tuliona karibu matokeo 439 kwenye mkoa yetu yameripotiwa ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wabunge wamechangia kuhusiana na huu ukatili. Mheshimiwa, huu ni jambo ni zito mno. Mimi naomba serikali iangalie. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunatakiwa tuungane na tunatakiwa sasa tuanze kulifanyia kazi na itengwe budget kuhakikisha kwamba hili janga katika Tanzania yetu tunaanza kulitatua ili tutengeneze watoto ambao watakuwa kizazi kizuri katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo ambayo niliyabaini nilipofanya ziara katika mkoa wa Iringa na wilaya zake zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kwanza watoto wameanza kubakana wao kwa wao, wanawalitiana wao kwa wao. Tatizo kubwa ambalo lipo na hasa watoto wadogo ambao wanasoma shule za msingi. Unakuta kwamba shule zetu nyingi za msingi hazikarabatiwi, hazina vyoo, hazina uzio. Kwa hiyo unakuta watoto wanashindwa kwenda chooni, wanakwenda kuomba kwa majirani, wanakwenda kwenye milima kujisaidia wao kwa wao. Kwa hiyo huko ndio ambako wanabakana. Lakini tumeshaona kwenye vyombo vya habari sasa hivi tunaona kwamba karibu kila mkoa ili janga lipo. Kwa hiyo mimi niomba serikali, hebu tutenge bajeti ya kutosha, tuhakikishe kwamba shule zetu za msingi zinakuwa na vyoo, shule zetu za msingi zinakuwa na uzio, kulinda hawa watoto wetu ambao sasa hivi hili limekuwa ni janga kubwa ambalo linahitaji maombi. Hata viongozi wa dini sasa hivi watusaidie, pengine ni pepo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, nilitaka kuzungumza taharuki ambayo imejitokeza katika mkoa wetu wa Iringa na Njombe. Tunaona Mheshimiwa Chumi alizungumza kuhusiana na TANESCO kuanza kuagiza nguzo toka nje, na leo hii tumemwona mbunge wa Njombe mjini na yeye ameielezea hilo taharuki. Na mimi kama mbunge wa Iringa katika hiyo mikoa miwili niombe kwanza kabla sijazungumza kwamba waziri wenye dhamana hebu akae na sisi wabunge, waziri mwenye dhamana ikiwezekana hata tuende tukafanya mikutano mikubwa kwenye mikoa yetu ya Iringa na Njombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja Iringa, ulishuhudia wewe mwenyewe, ulifungua nembo yetu ile Iringa Woodland, kama ambavyo labda wenzetu Mwanza wana Rock City, sisi tuna Woodland, kwamba mkoa wetu wa Iringa kipato kikubwa kinatokana na mazao ya misitu. Sasa hivi halmashauri zetu nyingi zinategemea misitu. Kwa hiyo tuna viwanda zaidi ya 18 kwenye mikoa hii miwili. Kuna ajira nyingi sana imetengenezwa kupitia hii nguzo. Sasa tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu uangalie vile vile mapato ya halmashauri, kwa sababu hizi 10% unaona kina mama, vijana na watu wenye ulemavu walipata mikopo mikubwa, hata Mheshimiwa Ummy alipokuja pale Iringa, kutokana na mapato makubwa yaliyopatikana kutokana na mazao ya misitu ambayo ni nguzo. Kwa hiyo tunaomba kabisa ili jambo lisipuuziwe, tuhakikishe kwamba tunakaa ili kutatua hili tatizo, ili mikoa hii iendelee kutumia misitu au hizi nguzo. Kama kuna changamoto, kwa nini Wizara ya Viwanda isilete ile teknolojia ikafundisha katika katika viwanda vyetu ili nguzo ziwe na kiwango?
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna taarifa wapi?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay, Mheshimiwa Neema Mgaya, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Rita kwamba kinachosikitisha zaidi, nguzo hizo hizo ambazo zinatoka Njombe na Iringa na maeneo mengine ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini zinatoka tu nje ya Tanzania, zinakwenda zinarudi tena kwa mlango mwingine zije kuuzwa kwa bei kubwa, wakati nguzo ni za kwetu wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rita, napenda kuambia kwamba Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kukaa na wabunge sisi wa Nyanda za Juu Kusini, hususan wabunge wa mkoa wa Iringa na Njombe ambao tunalima mbao hizi na kutengeneza nguzo hizi ili kuweza kuisaidia Tanzania kutotumia gharama kubwa katika gharama za nguzo, lakini vile vile.
Asante kwa taarifa Mheshimiwa Neema Mgaya. Mheshimiwa Ritta Kabati, napokea taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Neema, naipokea na hiyo ndio kweli kabisa. Na isitoshe TFS inazalisha nguzo kwa kiwango kikubwa sana. Sasa na yenyewe itakosa mapato kwa sababu ni taasisi pia ya serikali. Lakini vile vile wanawake, vijana na wananchi wa Iringa wamehamasisha kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunalima miti ya kutosha katika mkoa wetu wa Iringa ili ndio kipato chetu na sisi, kama ambavyo wengine wanasema kuhusu korosho, wengine wanazungumza kuhusu makinikia, na sisi makinikia mkoa wa Iringa ni misitu yetu. Kama nguzo zetu hazina kiwango, ndio hivyo nimesema kwamba Wizara ya Viwanda ilete hiyo teknolojia ili tuzalishe nguzo zenye viwango ili tuweze kupata mapato kubwa katika kutumia misitu yetu. TBS wapo na wenyewe waangalie wanatumia teknolojia gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia ni kuhusiana na hizi 10% ambazo zinatolewa katika halmashauri zetu, ambazo wanapewa vijana 4%, kina mama 4% na watu wenye ulemavu 2%. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naiomba serikali waboreshe hii mikopo badala ya kupatiwa pesa. Unaona katika taarifa vijana wengi sana bado kuna pesa ambazo hawajazichukua. Ni kwa nini serikali isianze kutoa vifaa au mashine ili tuwe na viwanda vidogo vidogo katika halmashauri zetu? Na kwa mfano nikitoa mfano labda kwa vijana ambao wamesomea, wanaweza wakapewa mashine za kufyatua tofali na wameshajifunza, na hapo hapo halmashauri ile ikaweza kuchukua tofali kwa vijana wetu. Na mimi naomba kwa kweli jambo hili liangaliwe na nitaliandika kwa vizuri zaidi ili mikopo ya kina mama, vijana na wanawake iweze kuisaidia vijana, iweze kurudi iwe revolving fund. Lakini mwisho naomba niunge mkono hoja, niseme tuungane wote kuhakikisha tunamsaidia mama yetu rais ili kazi iendelee.
Asante sana. Sasa namuita Mheshimiwa